Unawekea mwege mkono wa kushoto, alafu unaenda clockwise, mzunguko wa sawa hivi, alafu unabadilisha moja, mbili, tatu. Hii unafanya mara sita. Unatulia, unasikiliza hisia za kifundo cha mkono wa kulia, hisia za kifundo cha mkono wa kushoto, bega lako la kulia, bega la kushoto. Alafu inakufuatia tunazungusha socket au vifundo vya mabega. Kwa unanyanyua mikono sawa na mabega, unageuza viganja juu. Kwanza unaanza unagusa, unashusha pumzi, unavuta pumzi, unashusha pumzi, unavuta pumzi, unashusha pumzi, unavuta pumzi. Unarejesha tena mbele, sogeza, alafu unateremsha. Unasikiliza hisia za bega la kulia, hisia za bega la kushoto, alafu unafungua macho. Unafuatia ni kuzungusha mabega. Kwa unanyanyua mikono yako sawa na mabega, alafu unaleta ubavuni, viganja vinaelekea juu, unakamata vidole vyako vinakamata mabega, alafu unachora mzunguko, unachora duara, alafu unabadili unazunguka upande wa pili. Unashusha mikono, viganja vinaelekea chini, unaleta mbele, unateremsha, alafu unasikiliza bega lako la kulia, unasikiliza bega la kushoto. Alafu inafuatia ni mabega kwa ujumla pamoja na makomo ya mkono. Unavuta pumzi, unanyanyua mikono sawa na mabega, viganja vinaelekea juu, vidole vyako vinashika bega, unashusha pumzi, unakamata vifundo chini, unachora duara mkono yako, unanyanyua juu, unatoa nje, chini unashusha pumzi, juu unavuta, unatoa. Alafu kinyume chake, unavuta nje, unavuta pumzi juu, unashusha pumzi chini. Alafu unashusha, unasikiliza bega la kulia, unasikiliza bega la kushoto, hisia zako, alafu unafumba macho. Tunaendelea sasa ni shingo. Unashusha pumzi, unavuta pumzi, ukishusha pumzi unageuza kichwa upande wa kulia, unavuta pumzi mbele, unashusha pumzi upande wa kushoto, unavuta pumzi mbele, unashusha pumzi kulia, mbele, kushoto, mbele, kulia, mbele, kushoto. Inafuatia ni sikio la kulia, unageuza kwenye bega la kulia, na jihadhari usiunyanyue bega juu, mabega yawe chini. Unavuta pumzi hapa senta, alafu unashusha pumzi. Unaweza kiasi unachofika uwezo wako, usilazimishi shingo, kwa sababu shingo inabeba uzito mkubwa wa fupa la kichwa. Fuvu la kichwa ni zito sana, na hakuna mifupa ambayo ina support shingo, inasaidia shingo. Kwa hiyo ni misuli, nyama ndo ambazo zimebaki. Kwa lazima uwe na hadhari, usilazimishe kichwa wala usikipeleke mbio. Alafu ya tatu, unashusha pumzi, unaleta kidevu kwenye kifua. Hii kwa watu wazima haifai sana, kwa sababu mifupa yao tayari inakuwa imeshakaza. Unaleta bega la kulia, unavuta pumzi nyuma, bega la kushoto unashusha pumzi na kidevu kwenye kifua, bega la kulia unavuta pumzi nyuma, bega la kushoto unashusha pumzi. Hii mizunguko mitatu tunaenda. Watu wazima wakifanya wawe taratibu sana, kwa sababu wao mishipa inakuwa imekaza sana, alafu tunabadilisha kinyume cha mzunguko wa saba.